Pia Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko kwenye nafasi za makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu kama ifuatavyo. Amemteua Dr. Francis Michael aliyekuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kuwa katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Amemteua Bwana Adolf Ndunguru, naibu katibu mkuu Sera, Wizara ya Fedha kuwa katibu mkuu Wizara ya Madini. Pia amemteua Profesa Jamal Katundu, naibu katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu na kuwa katibu mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Pia amemteua Dr. Jim J. Yonas, naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuwa katibu mkuu Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais pia amemteua Balozi Mhandisi Aisha S. Amur aliyekuwa balozi Kuwait kuwa katibu mkuu Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi upande wa sekta ya ujenzi. Amemteua pia Profesa Eliamani M. Sedoyeka, mkuu wa Chuo cha Uhasibu Arusha kuwa katibu mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Amemteua pia Engineer Felician Mramba, kamishna wa nishati, Wizara ya Nishati kuwa katibu mkuu nishati. Mheshimiwa Rais pia amewateua naibu katibu wakuu wa 10. Umemteua Bwana Xavier Daudi, katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Amemteua Bi Jennifer Christian Omolo, mkurugenzi Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango upande wa huduma za hazina. Amemteua Bwana Lawrence Mafuru, kamishna sera, Wizara ya Fedha na Mipango kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Fedha na Mipango sehemu ya sera. Amemteua pia Dr. Seif A. Shekilage, katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Afya. Amemteua Bwana Abdallah Mitawa kutoka Zanzibar kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais upande wa Muungano. Amemteua Bwana Msafiri El Mbibo Lameck Mbibo, naibu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Mapato TRA kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Madini. Na amemteua Bwana Juma Suleiman Mkomi, katibu wa Rais Ofisi Binafsi ya Rais kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Na amemteua Dr. Swisbert Z. Mkama, ubalozi wa Tanzania nchini Russia, kutoka ubalozi wa Tanzania nchini Russia kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa upande wa TAMISEMI. Amemteua Bwana Saidi O. Yakub kutoka Bunge la Afrika Mashariki kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Amemteua Bwana Ismail Rumatila toka Ofisi ya Rais Ikulu kuwa naibu katibu mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais upande wa Mazingira. Na amemteua Bwana Ali S. Gungu, mkurugenzi wa biashara Wizara ya Viwanda na Biashara kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara upande wa uwekezaji. Pia Mheshimiwa Rais amewahamisha makatibu wakuu 6 kutoka kwenye vituo vyao vya sasa hivi. Amemhamisha Dr. John Jingu kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambayo ilikuwa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto, kwenda Ofisi ya Waziri Mkuu kama katibu mkuu. Amemhamishia pia Profesa Godius Kahyarara kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji kwenda kuwa katibu mkuu Wizara mpya ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Pia amemhamisha Bi Mary Makondo kutoka Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwenda Wizara ya Katiba na Sheria kama katibu mkuu. Pia amemhamisha Bwana Tixon Nzunda toka Ofisi ya Waziri Mkuu kwenda Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya mifugo. Amemhamisha Dr. Zainab Chaula toka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda Wizara mpya ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Amemhamisha pia Dr. Alan Kijazi toka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Pia Mheshimiwa Rais amewahamisha manaibu makatibu wakuu watano ambao ni Bwana Mohamed Khamis toka Makamu wa Rais kwenda Wizara ya Habari, Mawasiliano na TEHA, Teknolojia ya Habari. Amemhamisha pia Bwana Amon Mpanju toka Wizara ya Katiba na Sheria kwenda Wizara mpya ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum kama naibu katibu mkuu. Amemhamisha Dr. Kazungu Khatibu toka Wizara ya Fedha na Mipango kwenda Wizara ya Katiba na Sheria. Bwana Ludovic Nduhiye kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii kwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, sekta ya ujenzi. Na amemhamisha Dr. Ali Possi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwenda Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, upande wa sekta ya uchukuzi. Orodha kamili ya wizara, makatibu wakuu na manaibu wao ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais Ikulu, atakuwepo Dr. Moses Kusiluka. Ofisi ya Rais, Management na Utumishi na Umma na Utawala Bora, ataendelea kuwepo Dr. Lauren Ndumbaro, katibu mkuu, na Xavier Daudi atakuwa naibu wake. Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa itaongozwa kama katibu mkuu na Profesa Riziki Shemdoe na naibu wake atakuwa Sweetbert Mkama upande wa TAMISEMI, Dr. Grace F. E. Magembe upande wa afya na Bwana Gerald Mweli upande wa elimu. Ofisi ya Makamu wa Rais, Bibi Mary Maganga ataendelea kuwa katibu mkuu na atasaidiwa na Bwana Abdallah Mitawi upande wa Muungano na Ismail Rumatila upande wa mazingira. Ofisi ya Waziri Mkuu, Dr. John Jingu atakuwa katibu mkuu, atasaidiwa na Profesa Jamal Katundu. Dr. John Jingu atakuwa katibu mkuu, Profesa Jamal Katundu atakuwa katibu mkuu pia upande wa kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, na Bwana Kaspar K. Muya naibu katibu mkuu upande wa sera, bunge na uratibu. Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kuhudumu Bwana Emmanuel Tutuba kama katibu mkuu, atasaidiwa upande wa sera na Lawrence Mafuru, upande wa madeni Bi Amina Shabani, na upande wa huduma za hazina Bi Jennifer Christian Omolo. Wizara ya Ulinzi itaendelea kuwepo Dr. Faraji Mnyepe kama katibu mkuu. Wizara ya Mambo ya Ndani ataendelea kuwepo Bwana Christopher Kadio kama katibu mkuu na Bwana Ramadhani Kailima atakuwa naibu katibu mkuu wake. Wizara ya Sheria na Katiba, Bi Mary Makondo kama katibu mkuu ataendelea kuhudumu kama katibu mkuu, atawepo pale kama katibu mkuu na Bwana Khatibu Kazungu atakuwa naibu katibu mkuu. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Joseph Sokoine ataendelea kuwa katibu mkuu na Balozi Fatma Rajabu ataendelea kuwa naibu katibu mkuu. Wizara ya Kilimo, Bwana Andrew Masawe atakuwa katibu mkuu na Profesa Caesar Tumbo ataendelea kuwa naibu wake upande wa Wizara ya Kilimo. Wizara ya Mifugo, Bwana Tixon Nzunda atakuwa katibu mkuu upande wa mifugo na Dr. Rashid Tamatama atakuwa katibu mkuu upande wa uvuvi. Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Dr. Alan Kijazi atakuwa katibu mkuu na Bwana Nicholas Benjamin ataendelea kuwa naibu katibu mkuu wa wizara hiyo. Wizara ya Maliasili na Utalii, Dr. Francis Michael atakuwa katibu mkuu na Bwana Juma Mkomi atakuwa naibu katibu mkuu. Wizara ya Nishati, Engineer Felician Mramba atakuwa katibu mkuu na Bwana Kheri Maimbali ataendelea kuwa naibu katibu mkuu wa wizara husika. Wizara ya Madini, Bwana Adolf Ndunguru atakuwa katibu mkuu na Bwana Msafiri Lameck Mbibo atakuwa naibu wake kwenye Wizara ya Madini. Wizara ya Ujenzi, sekta ya ujenzi, Balozi Injinia Aisha S. Amur atakuwa katibu mkuu na Bwana Ludovic Nduhiye atakuwa naibu katibu mkuu upande wa ujenzi. Sekta ya uchukuzi, Bwana Gabriel Migire ataendelea kuwa katibu mkuu na Bwana Ali S. Possi atakuwa naibu katibu mkuu upande wa uchukuzi. Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Profesa Godius Kahyarara katibu mkuu, Dr. Hashil Abdallah Twaib, Dr. Hashil Twaib Abdallah atakuwa naibu katibu mkuu viwanda na biashara Na Bwana Ali S. Gungu, naibu katibu mkuu uwekezaji. Wizara ya Afya, Profesa Makubi Abel Makubi ataendelea kuwa katibu mkuu na Dr. Seif Shekalaghe atakuwa naibu katibu mkuu kwenye Wizara ya Afya. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Profesa Eliamini Sedoyeka atakuwa katibu mkuu akisaidiwa na Profesa James E. Mdoe, naibu katibu mkuu upande wa sayansi na elimu ya juu, na Profesa Caroline Nombo, naibu katibu mkuu sekondari na shule za msingi. Upande wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. Zainab Chaula atakuwa katibu mkuu na Bwana Amon Mpanju atakuwa naibu wake ndani ya wizara hiyo. Wizara ya Maji, Mhandisi Anthony Sanga ataendelea kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Maji na Mhandisi Nadhifa Kemikimba atakuwa naibu katibu mkuu ndani ya Wizara ya Maji. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Dr. Hassan Abbas ataendelea kuwa katibu mkuu na Bwana Saidi Yakubu atakuwa naibu katibu mkuu wa wizara husika. Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Dr. Jim Jonas Yonaz atakuwa katibu mkuu na Bwana Mohamed A. Khamis atakuwa naibu wake ndani ya wizara husika. Hayo ndiyo yalikuwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwenye mabadiliko ya mawaziri, manaibu waziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Asante.